Ama kusababisha
Bwana Yesu, wewe ni Baba msaada wangu, naja kwako
walokole wengi na Wakristo wengi kudharauliwa iko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15
niliye asili yako, nikiwa na haja na msaada wako maishani mwangu.
hadi wa 16. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingelikuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hapa huyu Mungu anasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Walokole wengi na Wakristo wengi kwa nini wanadharauliwa sasa hivi sana na hata kuanza kutukanwa ya kwamba ni kama eneo la dini waliloingia ni kama yani limekuwa kitu ni kama ni kitu cha upuuzi, ni kitu ambacho hakina maana yote ile. Wokovu ukiuingia kwa nafsi mbili, kwa mioyo miwili, kwa kuangalia jambo lingine tena, kwa pengine jambo hilo lingine linaweza kuwa na thamani sana kuliko wokovu, automatic ni kwamba utadharaulika na huo wokovu hautaweza kuendelea nao. Sasa Mungu anasema hapa kwamba matendo yetu anajua. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi kipande kikubwa cha watu wengi wanajiita Wakristo, wengi wanaingia kwenye wokovu, lakini bado wakiwa wameweka miguu pande zote mbili, yaani upande mwingine ameweka kwa shetani, upande mwingine ameweka kwa Mungu. Hayo maisha lazima utadharaulika na lazima wokovu utadharauliwa, na hata wewe mwenyewe binafsi hautaweza kuendelea nao. Lakini wokovu ulioleta tija kwa mtu aliyefanya na kwa wanadamu wote waliomzunguka ni ule wokovu ambao anasema Mungu hapa ya kwamba kwa mstari wa 15 kwamba mstari wa 16, basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Lakini anasema kwamba ni heri ungelikuwa baridi au moto. Wokovu uliokuwa na thamani ni ule ambao mtu alijitoa mzima mzima, yaani ule mtu ambaye alijitoa akajaribu tu kuwa moto, akatazama tu ya kwamba matumaini pekee na majibu na ufumbuzi na thamani yangu ipo kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa mtu kama yule ndiye aliweza kuendelea vizuri sana, na mwisho wa siku hata jamii aliyokaa nayo haikuweza kumdharau kwa sababu ya kile alichokisha, kwa sababu wokovu una hazina zote ambazo unaziona, yaani heshima yote ambayo mwanadamu atakiwa awe nayo, wokovu inayo, tena inapita kabisa heshima zote hizo. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukijitoa mzima mzima kwa Mungu, mzima mzima, bila kuangalia, bila kujalisha nini utapata hasara, nini kitaharibika juu ya maisha yako, hakuna mtu ambaye anaweza kudharau wokovu wako. Lakini kipande kikubwa wengi tunakuwa kwenye nafasi hiyo kudharauliwa kwa sababu ya kwamba hatujajitoa kamili kamili. Unajua, unavyotaka kuwa wa Mungu, bora wa Mungu tuweke rekodi, na unavyotaka kuwa shetani, bora ufanye kazi kubwa ya shetani uweke rekodi nako, kuliko uwe kwenye panda ambazo zinakuwa zifahamiki wewe ni wa Mungu ama ni wa shetani. Lakini wokovu na kuonesha hapa ni ule wa mtu kujitoa mzima mzima, kuwa moto tu kwa namna yoyote ile. Rumi sura 8 mstari 35. Some kitabu kingine hapa, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au njaa au shida au adha au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo kuchinjwa. Lakini katika mambo yote hayo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu Yesu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni njaa, ni shida, ni adha, ni vitu kadha wa kadha vya maisha haya? Huyu ni Paulo. Sasa ukiubeba wokovu kwa namna kama hii, automatic hauwezi kuja kuacha hata siku moja. Lakini wengi tunauacha wokovu kwa sababu tunakuwa tumeshika mioyo miwili. Lakini wokovu ukiubeba kwa sura kama hii, yaani ukijua kwamba mazingira yote ambayo utakutana nayo hataweza kukuachanisha na Mungu, namna zozote za shida, adha, namna yote ya misukosuko, namna yote ya mgomo na mkwamo wa maisha haya utakayokutana katika maisha yako, iwe siku kwenye upendo wa Kristo, naamini ya kwamba utakuwa ni mtu mzito sana, na kuna mtu ambaye atakuja akudharau hata siku moja, kwa sababu wokovu kimsingi ni kwamba Yeyote aliyewahi kushika ulimheshimisha sana, hata kama pengine mwanzoni alionekana kama ni mtu mtaji amechakaa, lakini bado ulimpa thamani ambayo ilipita thamani zote walizonazo wanadamu. Kwa hiyo wokovu utakaweza kwenda nao ambao utaweza kuzaliwa na mtu yeyote yule ni ule ambao namna yoyote mazingira magumu yenye utakayokutana nayo yote kupita mazingira yale, lakini pia ujitoe mzima mzima, umechagua kuwa wa Mungu, kuwa Mungu kabisa. Yangu ni hayo.